إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم آمين. إخوان في الله، ويقول ربنا تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Enyi waja Allah, maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyeweza kunikutanisha mimi pamoja nanyi katika moja ya nyumba zake, sote tukiwa na makusudio ya kuweza kuitekeleza swala ya Ijumaa, lakini kadhalika nimtakie swala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, jambo ambalo ninalopenda kuanza nalo ni kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tufahamu ya kwamba maisha yetu haya duniani na akhera tunakoelekea hawezi yoyote yule akafaulu isipokuwa yule ambaye aliamua mwenyewe kuishi katika maisha ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Allah tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu. Enyoje Allah, anasema Allah tabaraka wa ta'ala katika surati At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, zilindeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, Allah kasema moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndani ya huo moto, wasimamizi wa huo moto ni malaika waliokuwa wakali na wenye nguvu, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala na wanatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Hivyo katika hutuba yetu ya leo, ningependa tuishi katika unwani yenye kusema jamii ina haja ya kizazi kilichosalimika. Hii jamii tunayoishi ina haja ya kizazi kilichosalimika. Yenye Allah, kizazi kilichosalimika Ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametutaka sisi, mimi na wewe, tuweze kuandaa vizazi vyetu viwe katika kizazi kilichosalimika. Bali Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ametuhusia katika Qur'ani katika aya mbalimbali kwamba vizazi vyetu tuvilee viwe katika kizazi kilichosalimika. Utaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatupa misingi sahihi ambayo kwa misingi hii tukiitumia itatusaidia katika kuandaa kizazi ambacho kimesalimika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Huraira radhi za Allah zimwendee yeye, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tunkahu almar'atu liarba'in, Mtume anasema mwanamke huolewa kwa sifa nne. Kwa hizi sifa nne wanaume wengi hupenda hizi sifa nne, ndizo ambazo moja katika hizi sifa nne mtu akaipenda kwa ajili ya sifa hiyo akamua mwanamke. Mtume akasema limaliha, kwa mali yake, walihasabiha, na kwa nasaba yake, walijamaliha, na kwa uzuri wake, walidiniha, na kwa dini yake. Mtume anasema hizi sifa nne ndizo sifa ambazo wanaume wengi mara nyingi anapotaka kuoa huchagua moja katika hizi sifa nne. Sasa Mtume akatuhimiza katika hizi sifa nne ni sifa gani ambayo mtu shikamane nayo katika kuhakikisha kwamba ukishikamana na hiyo sifa utatengeneza kizazi ambacho kimesalimika. Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, chagua mwanamke mwenye dini. Ukishachagua mwenye sifa ya dini mikono yako itasalimika. Maana yake ukishachagua mwanamke ambaye ana dini utaweza kutengeneza jamii ambayo imesalimika, utaweza kutengeneza kizazi ambacho kimesalimika. Muttafaqun alayhi. Mtume akageukia upande wa pili katika kutueleza misingi ambayo mtu akishikamana nayo au tukishikamana na hii misingi tutaweza kutengeneza kizazi kilichosalimika. Mtume akasema katika hadithi ya Abi Huraira vile vile, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu, atakapokuja kuposa kwenu nyinyi yule ambaye mnamridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawiju, basi mwozesheni. Mtume anasema amekuja kijana anataka apose, mtizameni sifa mbili anazo, mamridhia dini yake. Dini yake ni ipi? Dini yake imesalimika na tabia yake imesalimika. Ikiwa dini yake, ikiwa tabia yake, hivi vitu viwili vimesalimika, basi mwozesheni. Kwa maana Mtume katika hadithi mbili hizi, hadithi hii ambayo imepokea Alimamu Tirmidhi na Sheikh Albani ameisahihisha, Mtume katika hadithi mbili hizi anatupa misingi sahihi ya sisi kuweza kuandaa kizazi ambacho kimesalimika, kwamba ikiwa mtu ataoa mwanamke mwenye sifa ya dini na ikiwa mwanamke ataolewa na mwanaume mwenye dini iliyosalimika, basi bila shaka watu wawili hawa wataweza kutengeneza kizazi ambacho kimesalimika. Ndipo pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika aya ambayo nimetanguliza, ya ayyuhalladhina amanu, Allah anatuita kwa jina la imani, enyi ambao mmeamini. Mufassirun wanasema mara nyingi ukisikia Allah subhanahu wa ta'ala ameianza aya kwa wito, enyi ambao mmeamini, sikiliza kwa makini, aidha inakuja ni amrisho au ni katazo. Sasa Allah anasema enyi ambao mmeamini, qu anfusakum, zilindeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za watu wenu, nara, zikingeni na moto. Allah akasema waquduha nnasu walhijara, huo moto, kuni za kuwashia moto huo ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadu, ndani ya huo moto malaika ndio wenye kusimamia moto huo. Kisha malaika sifa yao, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa lile ambalo amewaamrisha wao. Wanapopewa maamrisho na Allah tabaraka wa taala, mara moja wao wanatekeleza. Kisha wayafaluna ma yu'marun, wanatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Mufassirun, Al-Imam Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake anasema qala Ali radhiyallahu anhu wa Qatada wa Mujahidun.
Amesema Ali radhi za Allah zimwendee na Qatada na Mujahid, wakitueleza tafsiri ya hii aya, wakitueleza ni namna gani tutaweza kuandaa kizazi ambacho kimesalimika. Anasema Ali na Qatada na Mujahid, qu anfusakum biaf'alikum, zikingeni nafsi zenu kwa vitendo vyenu. Bimaana tuzikinge nafsi zetu kwa vitendo vyetu, tutende vitendo ambavyo vya kumtii Allah, vitendo ambavyo vya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha waqu ahalikum biwasiyatikum, kisha zikingeni nafsi za watu wenu kwa kuwahusia. Kwa maana hapa tunaona katika maneno ya hawa ulama, hawa mufassirun, kwamba tukitaka tutengeneze kizazi ambacho kimesalimika, ni lazima kwanza sisi tutengeneze wenyewe nafsi zetu. Nafsi zetu zitakapokuwa zimesalimika, zimesimama katika mstari wa kisawasawa katika kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kujiweka mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, na kadhalika tukageukia katika vizazi vyetu, wake zetu na watoto wetu, na wao tukahakikisha kwamba wapo katika mstari wa kisawasawa, wanatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivi tutaweza kuandaa kizazi ambacho kimesalimika. Lakini kadhalika akasema al-Imamu Qurtubi tena, fa'ala rajuli, ni juu ya kila mtu an yusliha nafsahu bitaat, aitengeneze nafsi yake kwa taa. Kwa maana al-Imamu Qurtubi anasema inampasa kila mtu aitengeneze yeye kwanza nafsi yake kwa taa. Kwa maana kila mmoja wetu kwanza ahakikishe kwamba anasimama katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe hakikisha kwamba upo katika taa ya kumtii Allah, unahakikisha kwamba unajiweka mbali na yale ambayo Allah ameyakataza, unajiweka karibu na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Kisha baada ya hapo, wayusliha ahlahu islaha rai lirraiyati, kisha awatengeneze watu wake utengenezaji, uchungaji wa mchungaji anapochunga raia wake. Kwa maana Alimamu Qurtubi anasema tuzitengeneze nafsi zetu na tutengeneze nafsi za watu wetu kama vile ambavyo yule ambaye amepewa mamlaka ya kuwatawalia raia mambo yao anavyowachunga, basi na kadhalika na sisi tuwachunge watu wetu kama vile ambavyo anavyochunga mtawala ya mambo kuwachunga raia wake. Enyewe Allah, jamii yetu ina haja ya kizazi kilichosalimika. Anasema Alimamu Baghawi, qu anfusakum wa ahlikum nara, maana yake qala al-Baghawi rahimahullah, yani muruhum bil khair. Alimamu Baghawi anasema katika tafsiri yake, katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuandaa kizazi ambacho kimesalimika, tuamrishe wao vizazi vyetu, iwe ni wake zetu, iwe ni watoto wetu, tuamrishe wao katika mambo ya kheri, lakini wanhuhum, wakatazeni wao ani shari, kutokana na shari, waallimuhum waadibuhum, na wafundisheni wao na waadabisheni wao. Taquhum bidhalika nara, mkishafanya hivyo mtakuwa wao mmewalinda, mmewakinga wao na moto. Kwa maana Alimamu Baghawi anatuambia tukishawaamrisha watu wetu kutenda yale mambo ambayo Allah ameamrisha, mambo ambayo Allah anayaridhia, lakini kadhalika tukawakataza wao na mambo ambayo Allah anayachukia mambo hayo, lakini kadhalika tukawafundisha mambo mbalimbali ya kuijua dini yao na kumjua Mola wao na mtume wao, lakini kadhalika tukawapa adabu mbalimbali. Alimamu Qurtubi anasema kwa hayo itakuwa tumeweza kuwakinga watu wetu na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Yenyewe Allah, jamii yetu tunayoishi ina haja ya kizazi ambacho kimesalimika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatupa mwongozo ambao kwa mwongozo huo kila mmoja wetu atakaposhikamana nao atahakikisha au atakuwa ametoa mchango wa kuweza kutengeneza kizazi ambacho kimesalimika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi aliyosimulia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallama qala, Mtume anasema kullukum ra'i, kila mmoja wenu ni mchunga.
Kisha akasema wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu ataulizwa kutokana na kichunga chake, ni namna gani alivyosimamia wale ambao wametawalishwa, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba wasimamie, ni namna gani amewachunga. Mtume akawa sasa anagawa majukumu, anamgawia kila mmoja, anampa nafasi yake majukumu yake. Na jinsi Mtume anavyogawa haya majukumu, kila mmoja wetu ikiwa atakava nafasi yake, basi kwa hakika tukishirikiana tutatengeneza jamii ambayo imesalimika. Mtume anaanza kugawa majukumu, anasema wal amiru ra'in, kiongozi ni mchungaji. Kwa maana yule ambaye ni mtawala wa mambo, iwe ni kiongozi wa nchi au ni kiongozi wa sekta gani au ni kiongozi wa ngazi gani, Mtume anasema huyu ni mchungaji. Lakini kadhalika akasema warajulu ra'in, mwanaume ni mchungaji ala ahli baitihi, kwa watu wake. Lakini akasema walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mumewe, wa waladihi, na watoto wake. Fakullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga. Kwa maana baada ya Mtume kugawa majukumu, anasisitiza tena nyote nyinyi ni wachunga. Aliyemtaja katika hii hadithi ni mchunga, na hata wewe ambao hajakutaja ni mchunga katika sekta uliyokuwa nayo, aidha uwe ni mfanyabiashara, ni mwalimu wa shule, ni mwalimu wa madrasa, ni daktari, una ngazi gani ambayo basi na wewe fahamu kwamba ni mchungaji. Mwisho Mtume anasema wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja wenu ataulizwa juu ya uchungaji wake. Muttafaqun alayhi. Kwa maana yenyewe ya Allah, kwa mujibu wa hii hadithi ambayo Mtume anatupa maelekezo au ametugawia majukumu, ikiwa kila mmoja wetu atasimama katika majukumu yake, akasimama kisawasawa, basi tutaweza kutengeneza jamii ambayo imesalimika. Mtawala wa mambo ikiwa atasimamia mambo yake kisawasawa juu ya kuwatawalia raia wake, basi ataweza kutengeneza jamii iliyostaarabika. Mwanaume katika nyumba yako, ikiwa utasimamia mambo yako kisawasawa, utaweza kutengeneza jamii iliyostaarabika. Mwanamke naye kadhalika, akiweza kusimamia mambo yake katika nyumba yake, nyumba mume wake na watoto wake, ataweza kutengeneza jamii iliyostaarabika. Mfanyakazi, katika riwaya imekuja akataja na mfanyakazi, ikiwa atasimamia mambo yake kisawasawa, ataweza kutengeneza jamii iliyostaarabika. Na sisi sote ambao hata kama hatujatajwa katika hii hadithi moja kwa moja, lakini Mtume ametutaja kwa njia nyingine aliposema nyote nyinyi ni wachunga na mtakuja kuulizwa juu ya uchunga wenu. Kwa maana kila mmoja wetu ikiwa atasimama katika nafasi yake kisawasawa, akaifanyia kazi kisawasawa bila kutegea, basi atakuwa ametengeneza au ataweza kutengeneza jamii ambayo imestaarabika. Enyi waja Allah, umma una haja ya jamii ambayo imestaarabika. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, wallahu a'lam. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama. Enyi Allah, umma wetu huu au jamii yetu hii tunaoishi inahitaji kizazi ambacho kimesalimika, na kama ambavyo tulivyoeleza katika hadithi Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akigawa majukumu kwa kila mmoja wetu, akitugawia majukumu katika kuhakikisha kwamba, kwa maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anataka ahakikishe kwamba umma wake unakuwa upo katika kizazi hiki ambacho kimesalimika, ambacho kizazi kilichosalimika ndicho kizazi ambacho Uislamu unakihitajia kizazi hicho. Mtume anasema haya, kisha na yeye anakuwa ni nambari moja, ni mfano katika kutengeneza kizazi ambacho kimesalimika. Utaona katika hadithi mbalimbali Mtume akifanya kazi kwa vitendo, akionyesha mfano yeye mwenyewe. Katika hadithi ambayo al-Imamu Muslim ameipokea, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe Allah sallallahu alayhi wasallama kana idha autara, Alikuwa yeye anaposimama usiku akitekeleza swala za usiku za witri, yakulu, anasema qumi faautiri ya Aisha, simama ewe Aisha uswali swala ya witri. Hebu angalia, Mtume mwenyewe anaswali swala za usiku, hatosheki mwenyewe, anamwamsha mkewe kwamba Aisha, simama na wewe uswali swala za usiku. Kwa maana hapa Mtume anatengeneza jamii iliyostaarabika, anafahamu fika kwamba ikiwa mke wake ataweza na yeye kutekeleza swala za usiku na nyinginezo, ataweza kusimama mstari wa mbele kutekeleza ibada, basi bila shaka na watoto na wao wataweza kutekeleza ibada. Ikiwa watoto watatekeleza ibada, tayari itakuwa jamii hiyo imestaarabika. Ikiwa mimi na wewe na mwingineo tutamwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika haya, kwa maana wewe wafanye ibada, iwe ni ibada ya funga, ni ibada ya swala, ni ibada gani ambayo ina mafundisho sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ukamwambia na ahli wako akaitekeleza, ukawaambia wanao na wakaitekeleza, basi bila shaka itakuwa tutafaulu kutengeneza kizazi ambacho kimesalimika. Utamwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika hadithi ambayo amesimulia Amr bin Shuaib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake, Mtume anasema muru abinaakum bisalati lisabi, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Kwa maana hii hadithi nayo Mtume anatupa maelekezo kwamba ni namna gani ambao ni wakati gani ambao inatakikana tutumie haswa katika kutengeneza kizazi ambacho kimesalimika. Ndipo akasema waamrisheni watoto wenu kutekeleza ibada ya swala wakiwa na umri wa miaka 7. Akasema wadhribuhum alaiha liashrin, waadhibuni, watandikeni kwa kuiacha ibada ya swala wakiwa na umri wa miaka 10. Lakini wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni katika malalo. Kwa maana kama wanalala chumba kimoja mabinti na wavulana, watenganishwe sasa wakishafikia miaka 10, wanawake walale kivyao na wavulana walale kivyao. Akhrajahu Muslim, hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim. Katika hii hadithi akasema al-Imamu Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake alivyokuwa akisherehesha hii aya ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara mpaka mwisho, akasema wamesema fuqaha, wanazuoni wa fiqh, ya kwamba hii hadithi ni msingi sahihi wa kwamba mtoto aamrishwe ibada, si ibada ya swala tu, bali ibada zote aamrishwe mtoto, afundishwe mtoto kuzitekeleza ibada hizo akiwa ana umri wa miaka 7. Kwa maana iwe ni funga, iwe ni kusoma Qur'ani, iwe ni hijabu kwa upande wa mabinti, iwe ni ibada gani ambayo ina mafundisho sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuamrishe vijana wetu wakiwa na umri wa miaka 7. Wakishafikisha miaka 10 hawataki kutekeleza ibada hizo, ikiwemo ibada ya swala, waadhibiwe. Yenyewe Allah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa foundation, misingi sahihi ya kuweza kuandaa kizazi ambacho kimesalimika. Kwa mnasaba wa haya, ikiwa ni siku ya jana tu, vijana wetu ambao waliokuwa wakisoma shule za msingi wamemaliza elimu yao ya msingi, kwa maana darasa la 7. Ni jambo ambalo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na wazazi wengi tukiwa na fikra kwamba tayari tushamaliza kulea au tayari tushapiga hatua kubwa mno, tayari tunapumua. Ikiwa hawa watoto walivyokuwa wadogo shuleni mpaka tuwapeleke, tuogeshe, tuandae, lakini darasa la 7 kashamaliza tayari, huyu hawezi tena kupelekwa, atakuwa anaenda mwenyewe na baadhi ya mambo akiyatekeleza mwenyewe. Wazazi wengi tunashukuru juu ya hili, na ni hakika ni kweli, lakini si hivyo nyoja Allah. Huku alipokuwa mwanzo kulikuwa ndio sehemu ya kupumua, lakini huku ambako wanakoelekea ni sehemu ambayo inatakikana tuwe makini. Bila hivyo huku nyuma ambapo ikiwa tumewatengeneza wakawa katika kile kizazi kilichosalimika, kizazi ambacho Uislamu unakihitajia. Sasa huku mbele ndio ambako kuna shida. Huku mbele ndiko ambako kisawasawa, kama utafikiria, Sio sehemu ya kupumua, kwa sababu umri wa kumaliza darasa saba kuelekea form 1 ni ule umri ambao Bwana Mtume umetajwa kwamba ni umri wa ujana, maji ya moto, ndio umri wa hatari. Kwa kila mmoja wetu kuanzia sasa hivi inatakikana aanze kufikiria ni shule gani mwanaye ataenda. Hiyo shule ambayo mwanaye atakwenda ina maadili gani? Ni katika shule ambayo ya kumwandaa mwanaye awe katika kizazi kilichosalimika. Marafiki ambao watakuja kuamiliana nao wakati anakwenda huko shule ni marafiki ambao wapo katika kizazi kilichosalimika. Walimu ambao watamfundishia mwanaye wapo katika kizazi kilichosalimika, na watamjenga aendelee kuwa katika kizazi kilichosalimika ambacho wewe kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba umemwandaa huyo kijana, au ni kinyume na hivi? Ikiwa tutashindwa kuyatekeleza haya, basi bila shaka watoto wetu watakuwa katika kizazi ambacho hakijasalimika, kizazi ambacho asilimia kubwa ndicho kizazi tunachoishi nacho, na ndipo pale ambapo yanatokea matukio makubwa mpaka mtu unaona haya. Ndio pale linakuja taarifa kwamba binti wako form 1 form 2 amepewa ujauzito, kijana wako form 1 form 2 anavuta madawa ya kulevya, anavuta bangi, anakula miraa. Kwa nini? Kwa sababu tumefeli katika kuhakikisha kwamba ndio darasa la saba kamaliza, lakini huko anakoelekea ni sehemu nyeti mno, ambapo wengi wa wazazi katika umri huu tuliotaja tayari inakuwa kule kumfuatilia tunakuwa tunaweka kando, ni mtu mzima huyu, anaweza akafanya mambo yake, si mtu wa kufuatiliwa. Ndio unakuta binti anakuja nyumbani na nguo ambayo wewe hujamnunulia wala humuulizi, ni mtu mkubwa, ashakuwa mkubwa. Nguo hiyo hujui kaipata wapi, kapewa na nani. Anakuja na mafuta, anapaka mafuta, hujui mafuta hayo kapewa na nani. Anakuja kijana wako ana nguo, hujui kapewa na nani, kaipata wapi. Tunaona kwamba ni jambo la kawaida, kumbe hapa ndipo ambapo tunapoharibu hiki kizazi, kizazi ambacho tumekiandaa tokea walipokuwa wadogo mpaka wakamaliza la saba wakiwa salama. Hapa ndipo ambapo tunaanza kukiharibu hiki kizazi. Enyi ya Allah, ikiwa tutafuata misingi sahihi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, tutaweza kuandaa kizazi kikasalimika. Kwa kumalizia, hebu angalia aliyekuwa anamlea Mama Maryam alayhi salam. Mama Maryam alikuwa ni mcha Mungu kama ambavyo Allah alivyoeleza katika surati Maryam kwamba alikuwa ni takia, ni mcha Mungu. Lakini pamoja na hivyo, alikuwa kila anapoingia chumbani kwa Maryam anakuta kuna vyakula vya aina mbalimbali. Hasemi kwamba Maryam ni mcha Mungu, sina haja ya kumuuliza, anamuuliza vyatoka wapi hivi? Maryam anasema hivi vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Allah Suleiman alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa yeye kwamba asimamie ndege, baadhi ya wanyama asimamie. Siku moja akamkosa Hudi Hudi, akawa ni mwenye kumfuatilia, yuko wapi Hudi Hudi? Hebu angalia, hawa ni baadhi ya wacha Mungu katika kuhakikisha kwamba wao wanatekeleza au wanatengeneza jamii iliyostaarabika. Ikiwa Maryam ni mcha Mungu, ikiwa Hudi Hudi ni ndege tu, lakini Nabii Allah Suleiman alayhi salam alimtilia umuhimu ajue kwamba Hudi Hudi yuko wapi. Ikiwa aliyekuwa akimlea Maryam, pamoja kwamba Maryam ni mcha Mungu, lakini anamuuliza hivi vitu vyatoka wapi, ili ahakikishe kwamba bado anaendelea kutengeneza kizazi kilichosalimika. Vipi mimi na wewe tunashindwa kuuliza vijana wetu, nguo hii umetoa wapi? Mafuta hayo umeyatoa wapi? Hii pesa umepewa na nani? Mbona tunashindwa kuyatekeleza haya? Ndipo matokeo yake unakuta kizazi tulichokuwa nacho kimeharibika, sio kizazi ambacho kimestaarabika, kizazi ambacho Uislamu unakitaka kizazi hiki. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba tusamehe madhambi yetu. Allah, tunakuomba tusamehe madhambi yetu. Allah, tunakuomba tusamehe madhambi yetu. Allah, tunakuomba tufanyie pesi katika mambo yetu. Allah, tunakuomba mjalie kila Muislamu ambaye ana mazito katika mambo yake, fanyie pesi katika mambo yake. Allah, tunakuomba ujalie kizazi chetu Kiwe ni katika kizazi ambacho kimesalimika. Allah, tunakuomba utusamehe madhambi yetu na utujalie sisi na ndugu zetu ambao wametangulia tuwe ni katika watu wa peponi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.